Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Mwenyezi Mungu akamletea majini. Binadamu wa kawaida walikataa kumkubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu katika Suratul Ahqaf aya 20 mpaka 32 Mwenyezi Mungu aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ajibu ya qaum. Akawaelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaisoma aya hii baada ya majini kuhudhuria. Binadamu wa kawaida walimkataa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini majini yakasilimu kwa kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakafikishiana da'wa wao kwa wao. Waliposema falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin, Qur'ani ilipomalizwa kusoma wale majini walirudi kwa watu wao. Hawa majini walikuwa ni wakina nani? Hawa majini walikuwa ni miongoni wale majini waliokuwa wafuasi wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Wakarudi kwa watu wao mundhirin, wakiwaonya na kuwahofisha wakisema, ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa, muaminini huyu, yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim, Mwenyezi Mungu atakusameheni dhambi zenu na atakuepusheni na moto wa Jahannam. Majini wakasilimu baada ya kufikisha dawa, na wengine pia wakasilimu kutokana na dawa za majini wenzao. Hii ndivyo ilivyokuwa historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Taif. Kwa ufupi tunaeleza kwa ufupi kwa sababu bado tupo na safari ndefu alhamdulillah. Mimi mkitaka kunipata ingieni, andika Chanzo cha Maasi Sana TV, inshallah nitapatikana huko inshallah. Kwa hiyo sote hapa tumekuwa ni ndugu, Mwenyezi Mungu akatukutanisha peponi, ayajma'na fi jannati firdausi al-a'la kama jama'na fi hadha al-makan. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum, jazakumullah khair.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.